Tunaambiwa kuwa mimba zisizotarajiwa pamoja na ongezeko kubwa la watu ni moja sababu ya changamoto ya maendeleo katika taifa. Kwa kuona hilo, Shule Kuu ya Uandishi wa Habari ya Chuo Kikuu cha Dar es Salaam kwa kushirikiana na Marie Stopes ya Tanzania imeandaa kampeni kuu ya taifa ya uzazi wa mpango. Tupate taarifa zaidi.
Ongezeko kubwa la watu nchini ni miongoni mwa sababu zinazochangia changamoto mbalimbali za maendeleo katika taifa. Uzazi wa mpango ni njia ambayo inaweza kusaidia kupanga idadi ya watoto ambao mtu na mwenza wake wanahitaji kuwalea, lakini pia husaidia kupunguza mimba ambazo hazijatarajiwa katika jamii. Shule Kuu ya Uandishi wa Habari na Mawasiliano kwa Umma kwa kushirikiana na Marie Stopes Tanzania wameandaa kampeni ambayo itasaidia kutoa elimu kwa jamii juu ya manufaa ya uzazi wa mpango kwa jamii.
Na ni kampeni itakayochukua mwezi mmoja kuinvolve serious media. Kusudi kubwa ni kujaribu kuangalia nafasi ya policies na watunga sheria na kuwaelewesha kuhusu umuhimu wa kupunguza na ongezeko la watu mahususan katika nchi yetu. Kwa hiyo tuna walengwa wetu wakubwa katika kampeni yetu ni wabunge, kwa sababu wabunge ni watu muhimu sana katika nchi yetu. Kwanza ni watungaji wa sheria, ni wafuatiliaji kuangalia serikali inavyotenda kazi, lakini pia wako karibu na wananchi. Kwa hiyo tunafikiria kwamba tukiwafikia sawasawa wabunge na kuwaelimisha na kuwataka wachukue hatua kuelimisha jamii na kuelimisha taifa kuhusu idadi ya watu.
Kabla ya kuanza kampeni ambayo itachukua mwezi mmoja, waandaaji wa kampeni hiyo wamekutana na wahariri na waandishi wa habari kujadiliana ni namna gani watakapofikisha ujumbe kwa jamii husika. David Mena ni mhariri mtendaji wa gazeti la Tanzania Daima na hapa anasema.
Hapa ni swala wingi wa watu dhidi ya rasilimali zilizopo na uwezo wetu wa kiuchumi, kwamba kama mtu ana watoto wake wawili na anaweza akawasomesha akawasaidia kwa kila kitu, kwa maana ya kuwasogeza na kuwapa mahitaji yote muhimu, kwa maana ya chakula, malazi, elimu na afya, hakuna mgogoro. Lakini sasa tatizo la kwetu ni kwamba tamaduni zetu, mila na desturi zetu zinashawishi watu kuzaa watoto wengi. Watoto wengine ni kama utajiri. Bado watu wanaamini kwamba kuwa na watoto watano, sita, saba ni kitu muhimu, au 10 for that matter ni 10. Lakini ukiangalia afikiri kwamba sasa kesho hawa watoto wanapoanza shule wakiumwa, mahitaji yao ya chakula inakuwaje?
Zipo njia nyingi za kufikisha habari kwa jamii husika, lakini katika kampeni hii ni namna gani waandishi wanapaswa kufikisha habari hizi za uzazi wa mpango kwa jamii husika? Halima Sharif ni mwandishi mkongwe wa habari nchini Tanzania.
Mimi ningependa turudi kule tulikokuwa, lakini tuwe na nyenzo za kuwa na kupata taarifa za kitafiti kwenye kompyuta na kwingine kwa haraka haraka, kwa sababu sasa hivi dunia imetanuka kielimu, kiujuzi na kadhalika. Waandishi wa habari wafanye vipi? Ni kwamba mimi ninachoona kama mwandishi wa habari wa zamani, mwandishi wa habari lazima akijikita kwenye eneo la uzazi wa mpango au eneo la afya ya uzazi, basi ajikite, ajielimishe kwenye hilo eneo, atafiti ili aweze yeye mwenyewe kuliandika wakati wowote. Kama anaweza kuandika maoni ya mhariri, anaweza akaandika makala bila hata ya kuhangaika, kwa sababu amelishiba lile eneo, yani analielewa fika. Kwa hiyo kujituma, mwenyewe kujielimisha zaidi kama mwandishi, ili uweze baada ya sema miaka miwili mitatu kwenye vyombo vya habari, uweze wewe kama mwandishi kuyazungumzia hayo masuala kwenye jamii, kwa sababu jamii inasikiliza waandishi wa habari, inasikiliza vyombo vya habari. Sasa inabidi waandishi wajikite kwenye maeneo ambayo mtu anaona hili ni eneo nikilijifunza zaidi hapa nitaendelea kutoa habari zilizo bora, zenye kina, zenye kunufaisha jamii.
Kutofuata kanuni za uzazi wa mpango, je, hii inaweza kuwa na athari gani kiuchumi kwa taifa lolote lile duniani?
Kama tutazidi kuzaliana tu, ina maana hata mipango ya serikali haitakuwa stable. Itakuwa ni mipango ambayo inabadilika kila siku kwa sababu ya uhitaji wa hawa watu.
Ili kufanikisha malengo ya Millennium ifikapo 2025 ni lazima kufuata kanuni za uzazi wa mpango ili kuweza kufikia malengo ambayo taifa limejiwekea. Kutoka Dar es Salaam, Makrina Siovelwa, Mlimani TV.
Elimu kwanza.